Shekhe, ni mtihani mkubwa sana ukimweka Allah kuwa ndio wako wa kila jambo. Juzi, samahanini, kwa ibra, naingia darasani, darasa la kina mama, nimebeba vitabu nyumbani, atoka nataka ingia darasani, naambiwa baba, kuna mgeni. Kutoka namkuta mzee fulani anaingia nyumbani pale, kwenda hawezi vizuri, naonekana kama kapata maradhi kama ya paralyze hivi. Akanambia, shekhe, naomba nikae nawe nizungumze. Kaambia sawa. Kamshika mkono pale, kupanda kwenye mlango wangu hawezi kupanda vizuri, si kwamba ni mzee sana, hapana. Kamshika mkono, kapanda, akaingia ndani. Tukakaa, kufika atoa chozi, anaambia shekhe, nimekuja na mambo mawili. La kwanza, naomba unisamehe, unisamehe. Atoa chozi, nimsamehe. La pili, naumwa. Haya, nakusamehe mie, umenifanya nini? Anaambia, nilichokufanyia Mungu mwenyewe ndo ajua, lakini nimekufanyia mabaya, nishakufanyia mabaya mengi, sina haja ya kukutajia. Na nikamwambia na wala usinitajie. Anaambia kuna mama fulani akanitajia kwa jina, namjua, simtaji hapa, mwanafunzi wako fulani wa kike unamjua? Namjua. Anaambia mimi nilikuwa mumewe wakati ule wa magomvi, mwayajua baadhi yenu, mimi nilikuwa miongoni mwa ambao nakuchukia vibaya sana, na nilikufanyia mengi ya mdomo na mengine ambayo niliyafanya, lakini mtihani alionipa mke wangu akawa hauna la kumwambia, lazima aje asome kwako. Mimi nikawa namzuia, lakini hazuiliki. Usende kusoma kwa fulani, asema mie ndio nitakakokwenda, kwa sababu kwengine kokote unakotaka wewe niende mie sielewi, pale ndio naelewa. Lakini kutokana na propaganda zilizorushwa kwamba Khalfani anapoteza watu, Khalfani hivi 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 hivi, nasema ananambia mpaka alimuita mwanga mkwewe, na wanga huo mie ndo nimemfundisha wanga. Basi akazungumza mengi, mwisho akanambia kwamba imefikia wakati tukawa tunavutana mpaka tukaachana na mke wangu. Tulipoachana tukaachana katika uachanaji mbaya sana, mimi nikamwita mwanga, nikamuapiza naye akaniapiza. Sasa Mungu akanipa mtihani huu wa maradhi, kapigwa na nini? Na maradhi. Inaonekana imani yake anaamini maradhi yale kayapata kwa mujibu wa nini? Ayo aliyoyafanya ayajua mwenyewe. Kwa hiyo akataka nimsamehe. Nikamwambia shekhe, mimi nimekusamehe wewe na wengine. Najua kwamba watu wapo wengi tu walionitukana, waliofanya, lakini naamini walifanya wakiwa hawajui, walifanya kwa sababu ya maneno ya watu ambao waliosoma, kwamba kuna watu waliosoma soma na watu wanawaamini kwamba ni mashehe katika mashehe zao. Kwa hiyo walivyokuwa wakiwaambia walikuwa wakifanyeje? Wakiamini. Wakiambiwa yule bwana yuko hivi, anaamini kweli, maana aliosema si shekhe. Kwamba mimi nimekusamehe wewe na wengine ambao hawajaja, mimi niko wasamehe, niko radhi tu. Akanambia siamini kwamba umenisamehe, niombee dua hasa hivi sasa nione kwamba umenisamehe. Nikabidi tukae tufanye dua kidogo, basi akaondoka zake yule mzee. Kilichomkuta mwenyewe sijui kilimkuta nini kwa upande wake, mpaka akaona aje aombe nini msamaha. Ni juzi kama wiki ya pili kama inafika, haijafika vizuri. Ama mimi kwa kipindi kile niseme, kwa sababu ngoma, sema vijana, ngoma ilikuwa ngumu, mwakumbuka nyie? Na kwa upande wangu ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa inaonekana mie kama ndio nani, kama ndio dereva ninayeongoza ile meli.
Kwa hiyo ina maana kwangu ilikuwa ngumu, lakini si peke yangu, na kwa ile timu nzima. Ile timu ilikuwa kubwa. Ina Sheikh Ali yao ndo timu yenyewe hiyo. Sheikh Ali, Sheikh Haji, Sheikh Mula, Sheikh Omar yao na kina Sheikh Salimini, wote ndio hao na wengineo. Ilikuwa ni hali ngumu sana kusema ukweli, lakini mie kwangu ilikuwa ngumu zaidi. Lakini mie kubwa nilichokuwa nakifanya, nilikuwa namlalamikia Mungu tu basi, kwamba Allah wewe ndio utanihifadhi, mie sina uwezo. Na nakumbuka hata hapa msikitini tulifanya kunuti hapa, si ndio Sheikh Mula? Kwa muda wa siku ngapi hizi? Siku 40 au ngapi? Tulifanya kunuti kwa muda wa siku 40 hapa, tuna kunuti, tunamkabidhi Allah mwenyewe, yeye ndio atajua vya kufanya. Lakini nakumbuka mpaka Sheikh Haji ilifika wakati chuoni alikuwa hana hamu hata kusomesha. Watoto walikuwa wana Sheikh wakipandisha pandisha tu wanapandisha tu, akiingia chuoni akianza audhu billahi, watoto wamepandisha mashetani. Kipindi kigumu tumepitia. Sasa kwa wakati ule pengine tulikuwa tukihisi kama Allah kama kumbe hatujibu Kumbe anajibu bwana. Anajibu. Allah wasamehe inshallah waliofanya hivyo. Na sisi tuwatajia hasa tuseme kwa Mungu hasa kwamba tumewasamehe ili Allah na yeye akatusamehe.